Ujauzito ulikuwa unaujua vizuri na ulinificha ukitaka kuniambia chochote, si ndio? Ulitaka mimi nione kwa macho yangu mawili, si ndio hivyo?
Hapana.
Hapana nini? Leo Walda wa kubeba ujauzito kwenye himaya ambayo mimi nimeilinda miaka mingi, himaya ambayo watu wameniheshimu na kuniheshimisha zaidi ya miaka 10 toka nimeingia hapa.
Naelewa mume wangu kwamba unasikia aibu, na kwa umaarufu ulionao ni lazima usikie aibu. Hata mimi pia nasikia aibu. Najua mume wangu ukitoka nje unaonyeshewa vidole, lakini kumbuka kwamba mtoto mdogo unaweza ukamweleza kitu na akakuelewa, akakusikiliza na akatii amri yako, lakini akisha kuwa mtu mzima mara nyingi inakuwa ni ngumu. Sasa ni Walda ndicho anachokifanya. Kasha kuwa mtu mzima, haelewi tunachomweleza wazazi wake. Hata mimi najisikia vibaya na ninasikia aibu pia. Nitaweka wapi sura yangu? Walda ametudhalilisha kweli.
Nyamaza! Sasa basi, leo navunja miko ya dini. Bora nionekane mbaya, bora nionekane nina roho mbaya, ila sitaki kumuona Walda akiwa na mimba.
Mume wangu, hapana, usifikie huko.